Mshukuru Mungu sana kwa sababu ya siku ya leo kwa kutuwezesha kufika katika nyumba yake tukiwa salama. Hivyo nitaomba tu tuamini na tuanze ibada kwa maombi. Mungu wetu na tena Baba yetu wa mbinguni, uliyetupa neema wakati huu ili kuonana tena, kutafuta uso wako, kuingia katika nyumba yako takatifu. Bwana, tunakushukuru, tunakuinua, tunakutukuza Mungu wetu, maana hakika umetenda mema, umetenda zaidi ya mawazo yetu. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Ninakushukuru Mungu wetu asubuhi ya leo kwamba Bwana, tunapoanza ibada hii, tunaomba Bwana uwepo wako ukaandamane nasi kuanzia sasa, katikati na hata mwisho. Kila kipindi tutakachokuwa nacho Bwana kikatawaliwe na wewe katika jina la Yesu Kristo. Na unapofanya hivyo Bwana, utukufu na sifa zikurudie wewe. Tuongoze Bwana katika maombi, katika sifa, katika kuabudu, katika neno lako Bwana na katika matoleo. Wacha Bwana ibada hii ikawe na kibali mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Mungu, maana utaanza pamoja nasi katikati hata mwisho, na ni katika jina safi la mwana wako Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu.
Amen.
Amen.
Zaburi ya siku ya leo ni Zaburi 33 na nitasoma. Mpigieni Bwana vigelegele, enyi wenye haki. Kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Mshukuruni Bwana kwa kinubi, kwa kinanda cha nyuzi 10 mwimbieni sifa. Mwimbieni wimbo mpya, pigeni kwa ustadi kwa sauti ya shangwe. Kwa kuwa neno la Bwana lina adili, na kazi yake yote huitenda kwa uaminifu. Huzipenda haki na hukumu. Nchi imejaa fadhili za Bwana. Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika, na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Hakusanya maji ya bahari chungu chungu, huviweka virida katika ghala. Nchi yote na umwogope Bwana, wote wakao duniani na wamche. Maana yeye alisema, ikiwa na yeye aliamuru, ikasimama. Bwana huyabatilisha mashauri ya mataifa, huyatangua makusudi ya watu. Shauri ya Bwana lasimama milele, makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi. Heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao, watu waliowachagua kuwa urithi wake. Toka mbinguni Bwana huchungulia, huwatazama wanadamu wote pia. Toka mahali pake aketipo, huangalia wote wakaao duniani. Yeye aiumbaye mioyo yao wote, huzifikiri kazi zao zote. Hapana mfalme akokae kwa wingi wa uwezo, wala shujaa haokoki kwa wingi wa nguvu. Farasi hafai kitu kwa wokovu, wala hamponyi mtu kwa wingi wa nguvu zake. Tazama, jicho la Bwana li kwao wamchao, wazingojeao fadhili zake. Yeye huwaponya nafsi zao na mauti, na kuwauisha wakati wa njaa. Nafsi zetu zinamgoja Bwana, yeye ndiye msaada wetu na ngao yetu. Maana mioyo yetu itamfurahia, kwa kuwa tumelitumainia jina lake takatifu. E Bwana, fadhili zako zikae nasi, kama vile tulivyokungoja wewe. Utukufu kwa Bwana na Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele vivyo. Amina.
Somo kutoka Agano la Kale ni kutoka katika kitabu cha Hesabu mlango wa 9 mstari wa 15 hadi 23. Hesabu mlango wa 9, 15 hadi 23, na nitasoma. Na siku hiyo maskani iliposimamishwa, lile wingu likaifunika maskani, yaani hema ya kukutania. Wakati wa jioni likawa juu ya maskani mfano wa moto hata asubuhi. Ndivyo ilivyokuwa siku zote. Lile wingu liliifunika kwa mfano wa moto usiku, na kila lilipoinuliwa lile wingu juu Ya ile hema ndipo wana wa Israeli waliposafiri, na mahali lilipokaa lile wingu ndipo wana wa Israeli walipopiga kambi yao. Kwa amri ya Bwana wana wa Israeli wakasafiri, na kwa amri ya Bwana wakapiga kambi. Wakati lile wingu lilipokaa juu ya maskani, walikaa katika kambi yao. 19. Na lile wingu lilipokawia juu ya maskani siku nyingi, ndipo wana wa Israeli walipolinda malinzi ya Bwana, wala hawakusafiri. Na pengine lile wingu lilikaa juu ya maskani siku chache, ndipo kwa amri ya Bwana walikaa katika kambi yao. Tena kwa amri ya Bwana walisafiri. Na pengine lile wingu lilikaa tangu jioni hata asubuhi. Na lile wingu lilipoinuliwa asubuhi, walisafiri, au kama lilikaa usiku na mchana, lilipoinuliwa lile wingu, ndipo walisafiri. 22. Ikawa lile wingu lilikawia likikaa juu ya maskani siku mbili au mwezi au mwaka, wana wa Israeli walikaa katika kambi yao wasisafiri, walikaa katika kambi yao wasisafiri. Bali lilipoinuliwa walisafiri kwa amri ya Bwana, wakapiga kambi yao, na kwa amri ya Bwana walisafiri, wakayalinda malinzi ya Bwana kwa mkono wa Musa. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Somo letu la pili lapatikana kutoka kwa kitabu cha Waefeso 5:15 mpaka 17. Waefeso 5 kuanzia mlango wa 15 mpaka 17. Tutasoma kwa uwezo wa Bwana. Basi angalieni sana jinsi mnapo vienenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizo ni za ovyo. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Lilo ndio somo letu la siku.
Haleluya.
Na Mungu wetu, tumeingia mahali hapa tukitamani na tukikusudia uguzo wako, e Bwana. Twajua Mungu wetu, kupitia uguzo wako ewe Bwana, unatubadilisha mfalme wa wafalme. Tunaacha kuwa watu wa kawaida mfalme, tunakuwa Baba mfalme, mitume wa ufalme wako mfalme, kwa sababu hilo ndilo kusudi lako mfalme juu ya maisha yetu. Ndiposa tunasema unastahili hata wakati huu mfalme, watumishi wako wanapoketi, ninapobaki nimesimama, ombi langu mfalme ni kwamba utanena pamoja nasi. Tunaamini neno lako mfalme limejaa nguvu. Na Baba mfalme, neno lako pia linasema ya kwamba neno lako ni upanga ukatao pande zote mbili. Na ndiposa mfalme wa wafalme, ombi letu ni kwamba neno lako linapotukatakata mfalme, litatuacha kama limeturekebisha mfalme uishie milele. Mungu, nitumie kama chombo chako ninaponena mfalme na watumishi wako, ili Mungu mwishowe sifa na utukufu zikawe ni zako. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu wetu ni mwema na kila wakati, na ninaamini ya kwamba kila mmoja wetu tumeshuhudia ya kwamba Mungu wetu ni mwema, kwa sababu sio kawaida kuweza pia kupata nafasi mara nyingine, siku ingine mpya, tarehe ingine. Hakika Mungu wetu agali anazidi kuwa mwema huku tunapoendelea kusonga na mwaka huu. Ni siku chache ambazo zimepita tangu tuanze mwaka, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya kibali kutoka kwake. Ndiposa pia tunawakaribisha wale ambao wanatupokea kwa njia ya mitandao, tukiamini ya kwamba Mungu wetu ako na kusudi jema juu ya kila mmoja wetu, ndiposa tukaweze kusikia mapenzi yake jinsi ilivyo. Kwa jina naitwa Jesse Kamau, nimeokoka, Kristo ni Bwana, na ninashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ambayo nimeweza kupata ili tukaweze kushiriki neno la Mungu kwa pamoja. Katika masomo tuliyosomewa tutaweza kuyatafakari. Tulisomewa kutoka kitabu cha Hesabu, Zaburi ikawa ya 33 na pia Waefeso mlango wa 5 mstari wa 15 hadi 17. Tutayatafakari yale maandiko tunapoendelea kujifunza neno la Mungu, maana mapenzi ya Mungu ni tukaendelee kujifunza neno lake jinsi lilivyo, ndiposa tukaweze kuwa watu ambao wanaoenenda na yale maadili yanayoambatana na mwito wetu. Tunaona wakati wana wa Israeli walikuwa wanaondoka nchi ya utumwa kutoka pale nchi ya Misri, tunaomba Musa ambaye ni mtume wa Mungu akishauriana na Mungu na kuweza kumsihi ya kwamba akaweze kuandamana pamoja na wao. Mara nyingi wakati tunapoanza safari, najua inakuwa ni desturi kila mmoja wetu tunaomba kabla ya kuanza safari ya kwamba Mungu akatutangulie katika kwenda kwetu na katika kurejea kwetu. Naye Musa kupitia ufunuo akaweza kujua ya kwamba anamhitaji huyu Mungu, anahitaji ushauri wake Mwenyezi Mungu anapoongoza wana wa Israeli kutoka nchi ile ya Misri kuelekea katika nchi ya ahadi. Na tunaona katika kitabu tulichosomewa, kitabu cha Hesabu mlango ule wa 9 kuanzia hapo 15 hadi 23, tunaona Mungu aliweza kuwapa ishara. Na kwa hivyo siku hii ya leo wapendwa, tutatafakari juu ya kuweza kutambua ishara zake Mwenyezi Mungu zikijidhihirisha katika njia ya kutuongoza. Na tutauliza, je, unatambua udhibitisho wa mwongozo wa Mungu katika maisha yako? Kwa Sababu Mungu wetu ameahidi ya kwamba atakuwa pamoja nasi, atatembea pamoja nasi vile alivyoweza kumwahidi Musa ya kwamba atawaongoza wana wa Israeli kutoka ile nchi ya utumwa mpaka wakaweze kufika nchi ya ahadi. Ninaamini ya kwamba siku hii ya leo Mungu atatufunza jambo kupitia lile neno ambalo Musa alipolitaja katika Kutoka 33, akasema ya kwamba tunaomba uwepo wako Mungu ukaandamane pamoja nasi. Na akasema ya kwamba iwapo hutaenenda pamoja nasi, basi hata nasi usituruhusu tukaweze kuondoka mahali hapa. Hii inamaanisha ya kwamba mtume wa Mungu Musa aliweza kutambua ya kwamba ukiwa katika uwepo wa Mungu, ukiweza kuandamana na Mungu katika safari yako, atafanya mambo yakaweze kuwa rahisi. Ataweza kukupigania vita, ataweza kukuongeza nguvu wakati nguvu zinaposhuka katika maisha yako. Na hii ndio lililokuwa lengo lake Musa katika hali ya kuwaongoza wana wa Israeli. Ninaamini ya kwamba kama viongozi wengine wote wangeona ni vyema nikaweze kuondoka, kama vile tunapoweza kupewa uongozi na uambiwe ya kwamba sasa kazi ni yako. Ninaamini wakati Musa alikuwa anapewa hili jukumu, alikuwa anajua ya kwamba Mungu ameweza kumpa mamlaka, lakini akaona ni vyema wakaweze kuenenda pamoja, Mungu akaweze kuenenda pamoja nao ili akaweze kuwashindania katika kila jambo. Tunaona Mungu akiweza kupeana ishara katika hali ya kutembea na wana wa Israeli. Tunaona Mungu akijidhihirisha kupitia guzo la wingu, na pili akaweza kutumia guzo la moto. Hizi ndizo guzo mbili ambazo Mungu alihakikisha kwamba tangu wana wa Israeli walipotoka nchi ya utumwa halikuweza kukosa wingu, haikuweza kukosa guzo la moto wakati wa usiku, kwa sababu Mungu alitaka wana wa Israeli wakaweze kutambua ya kwamba anatembea pamoja nao. Na kwa hivyo siku hii ya leo tunajiuliza, je, unatambua udhibitisho wa Mungu, wa mwongozo wa Mungu? Mungu wakati ametuita, ametuhakikishia ya kwamba atakuwa pamoja nasi. Na tunaona Kristo wakati alikuwa anawaga wanafunzi akiwaambia kwamba nitakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari. Je, leo tunatambua udhibitisho wa mwongozo wa Mungu? Ni kwa nini tunamhitaji huyu Mungu? Tunaona ya kwamba hawa wana wa Israeli lazima wangeweza kuwa tayari kuongozwa na Mungu, lazima wangeweza kuondoka, na pia lazima wangeweza kufuata nguzo hizi, kwa sababu hatua ilikuwa inatoka kwao. Kuwa tayari ilikuwa ni wao waweze kujitoa. Kuweza kuondoka ni hatua walikuwa wapige, na pia wanapoondoka lazima wangezifuata hizi nguzo, ndiposa Mungu akaweza kuwaongoza. Tunaona ya kwamba Mungu aliweza kuwapigania wakati jeshi la Wamisri lilipokuwa likiwakaribia, zile nguzo zilikuwa zinarudi zinakuwa katikati, ndiposa zikaweza kuwapigania. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapotuongoza hata siku hii ya leo, mambo tofauti tofauti yanadhihirika katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akituongoza katika njia, anahakikisha tunakuwa watu ambao ni wakamilifu. Tukiangalia katika kitabu cha Mathayo mlango ule wa 23, tunaona neno la Mungu likisema ya kwamba tusimuite mwingine yeyote baba hapa ulimwenguni, maana tunajua ya kwamba hatuna baba mwingine. Unapotambua uko na baba, wakati wote unamshauri yule baba.
Unatafuta mashauri kutoka kwa yule baba. Na ndiposa Yesu Kristo katika ile Injili akatuambia kwamba tusimuite mtu mwingine baba hapa ulimwenguni, kwa sababu tunaye baba mmoja pale mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sijui wakati unahitaji ushauri, wakati unahitaji msaada, sijui kama unatambua kunaye ambaye aliye na uwezo wa kukutimizia yale yaliyo mahitaji yako. Maana unapojua ya kwamba uko na baba, hakika utajua ya kwamba chochote unapohitaji Mungu ako tayari kukupea. Vile Musa alivyotambua ya kwamba kunaye aliye na nguvu, kunaye aliye mkuu kushinda vingine vyote, akamwambia tunakusihi ukaenende pamoja nasi, usimuite yeyote baba hapa duniani, maana unatambua ya kwamba uko na baba ambaye ako pale juu mbinguni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi neno linaendelea katika huo mstari likisema ya kwamba ni Mathayo 23:9 hadi 10. Likasema ya kwamba pia usimuite mwingine yeyote mshauri kwako wewe, maana unaye mshauri ambaye ni Yesu Kristo. Praise be to God. Katika Zaburi tuliyosomewa ya 33 tunaona ikisema ya kwamba Bwana huyabatilisha mashauri ya mataifa, huyatangua makusudi ya watu. Praise be to God. God destroys the counsel of human being. Mashauri ya wanadamu hayawezi yakaenda mbali. Wana wa Israeli wasingeweza kuongozwa naye Mungu. Mazito yote yaliyokuwa mbele yao hawangeyaweza. Lakini Mungu kwa sababu ni mwaminifu, Musa alipomsihi akaweza kuandamana nao, akaweza kuleta huu ushauri. Tunaona katika kitabu hicho cha Hesabu neno la Mungu likisema ya kwamba katika ishara hizi, wakati wingu lingeweza kutamba, wana wa Israeli walikuwa wanafahamu ni wakati wa kuondoka. Praise be to God. Dhimu yetu ya mwaka huu tunasema ya kwamba tutatembea sisi wote, ama tutatoka hapa sisi wote. Katika kitabu cha Kutoka 9 mstari ule wa 10, that we will go all of us. Wana wa Israeli wakaweza kutambua zile ishara ya kwamba wingu lilipokuwa likitamba wanajua ni wakati wa kuondoka. Lilipokuwa linarudi pale chini, walikuwa wanajua ni wakati wa kukaa pale kwenye kampu. Praise be to God. Watu wenye kutambua majira, watu wenye kutambua ishara ambazo Mungu anadhihirisha katika maisha yetu. Tumeona tukiambiwa ya kwamba tusimuite mwingine mshauri, maana tunajua Yesu Kristo ndiye tu mshauri katika maisha yetu. Praise be to God. Unfortunately, tumekuwa na washauri wengi katika maisha yetu. Tumekuwa na watu ambao wanatupea mawaidha. Labda unapojipata katika changamoto fulani, unamkimbilia rafiki yako anakupa ushauri. Labda unapojipata katika shida, unamkimbilia rafiki yako akutatulie ile shida. Lakini tunaambiwa ya kwamba tunaye mshauri mmoja ambaye hawezi akakosea. Praise be to God. Tumeona ya kwamba Bwana huyabatiliza mashauri ya mataifa. Praise be to God. Ushauri unaotafuta kwa rafiki yako hauwezi ukakupeleka mbali. Msaada unaotafuta kutoka kwa rafiki yako hauwezi ukakupeleka mbali.
Unamhitaji huyu Mungu, na huyu Mungu ataweza kujidhihirisha kwako iwapo utaweza kutambua udhibitisho ya kwamba anakuongoza wewe katika maisha. Lakini kama hujamtambua Mungu, hutaweza kuelewa jinsi alivyo. Praise be to God. Kitabu cha Waefeso 5 mlango wa 15. Tunaona neno la Mungu likisema hivi: basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda. Tumeapa na tukaahidi kwa pamoja ya kwamba mwaka huu tutaenda pamoja. Katika Waefeso neno la Mungu linatuhimiza ya kwamba basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Praise be to God. Angalieni jinsi mnavyoenenda, sio kama watu wasio na hekima, bali watu walio na hekima. Praise be to God. Hii hekima, wapendwa, inatoka kwake Mwenyezi Mungu. Neno la Mungu linasema ya kwamba kumcha Mungu Baba ndio mwanzo wa hekima. Huwezi ukawa na ile hekima iwapo humtafuti Mungu. Huwezi ukawa na hekima iwapo hutembei na huyu Mungu. Huwezi ukawa na hekima iwapo hujakuwa na udhibitisho ya kwamba mwongozo wa Mungu uko katikati yako. Praise be to God. Basi angalieni mnavyoenenda, wapendwa katika Kristo, katika huduma hii tuliyo nayo, katika ufalme huu wa mbinguni, ni vyema tukaweze kutambua jinsi tunavyoenenda, tuwe watu wenye hekima, sio kama watu wasio na hekima. Praise be to God. Mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Praise be to God. Redeeming the time, hivyo ndivyo Biblia ya Kiingereza inasema, mkiukomboa wakati, maana tunatambua siku hizi ni siku za hatari. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunapoishi ni vyema tutambue ya kwamba hatuna wakati wote. Praise the Lord. Hautaweza kukaa hapa milele kwa sababu nyakati bado zinasonga. Hautaishi milele kwa sababu miaka itakapoisha Mungu atakuchukua ili ukaweza kutoka katika ulimwengu huu. Lakini tumeambiwa ya kwamba tukae tukiwa watu walio na hekima na tukomboe wakati, maana siku ambazo tunaishi ni siku za hatari. Praise the Lord. Ni vyema tukaweza kutambua nyakati. Usipotambua nyakati utakaa tu kikawaida. Utaamka uende katika shughuli zako za kawaida, urudi jioni, ulale, uamke kesho yake, kwa sababu hujatambua ya kwamba ni neema Mungu amekupea ukaishi wakati huu. Praise be to God. Ni vyema tuweze kujua ya kwamba katika wakati wote tunaishi, Mungu ako na kusudi katika maisha yetu. Angalieni mnavyoenenda. Sijui sisi tunaenda katika hali gani. Sijui tumekata kauli gani mwaka huu, jinsi ambavyo tunataka kutembea. Maana bila kuongozwa na Mungu yote itakuwa ni bure. Praise be to God. Tumeambiwa hizi siku ni za uovu, na kwa hivyo ni vyema tutambue majira. Sisi kama ni Wakristo ni vyema tutambue jinsi mapenzi ya Mungu yalivyo. Nilikuwa nauliza watu wa Kiingereza, je, nani ambaye amejiuliza jinsi mapenzi ya Mungu yalivyo juu ya maisha yake katika mwaka huu? Je, umemuuliza Mungu?
Mapenzi yake katika maisha yako mwaka huu ni gani, ndiposa ukaweza kupokea huu thibitisho, ukaweza kutambua huu thibitisho ya kwamba Mungu anakuamuru leo fanya hivi. Vile wana wa Israeli walivyokuwa wanaangalia wingu, walipokuwa wanaangalia ile nguzo ya moto, ya kwamba wakati wa kushuka chini ni wakati wa kushuka, wakati wa kuamka ni wakati wa kuamka. Praise be to God. Je, tunafuata ushauri wake Mwenyezi Mungu? Tukiambiwa ni wakati wa kuomba, tunaamuka na tunaomba. Bwana Yesu asifiwe. Tukiambiwa ni wakati wa kuketi, tunaketi, kwa sababu tumeambiwa ushauri wa Mungu ndio wa maana katika maisha yetu. Ishara ambazo Mungu amekuwa akitutumia, je, zinatekeleza nini katika maisha yetu? Kwa sababu tunaweza sema ya kwamba tutaenda sisi wote, wawili hawawezi wakaenenda pamoja pasipo makubaliano. Bwana Yesu asifiwe. Two not cannot walk together unless they agree. Tutasema ya kwamba tutaenda katika kila department, katika kila activity, tunahitaji kusikizana. Tuseme tunataka kwenda kwa njia hii, ndiposa jina la Bwana likainuliwe, ndiposa uthibitisho wa Mungu ukaweze kuwa pamoja nasi. Maana neno huwa linasema ya kwamba chochote ambapo wawili watakubaliana hapa chini, hata pale mbinguni Mungu ataweza kukubali ya kwamba hayo ndio maagano ya watumishi wangu. Praise be to God. Ni vyema tukaweza kujua, tukisema ya kwamba ni kuja ushirika, wapendwa, ujiulize ni kwa nini siendagi ushirika. Ukiambiwa uje kanisani mapema, unakosa kuja mapema, jiulize ni kwa nini hukujagi mapema. Ukiambiwa labda ujoini wanakwaya, ujiulize, je, nimepewa sauti, ni kwa nini sijoini wanakwaya nikamtukuze Mungu? Ukiambiwa ujoin praise and worshipers, labda uambiwe uje usome neno hapa. Ishara za Mungu anatupea wakati tunajitoa na kuwa tayari. Bwana Yesu asifiwe. Tukimalizia mstari huu wa 17, neno la Mungu linasemaje? Kwa sababu hiyo msiwe wajinga. Praise be to God. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, ni neno la Mungu linasema. Kwa sababu nadhani yeyote akiitwa mjinga hayo ni matusi. Praise be to God. Biblia huwa inasema ya kwamba wajinga huwa wanasema ndani ya moyo wao ya kwamba hakuna Mungu. Na ninaamini sisi sio wajinga kwa sababu tulikuja mahali hapa ndio tukutane naye Mwenyezi Mungu. Basi neno la Mungu linatuambia kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Praise be to God. The will of God. Realizing the will of God. Wakati wingu linapotamba, tuelewe ni wakati wa kuondoka kutokana na ushauri wake Mwenyezi Mungu. Linaporudi pale chini, tujue limetuambia kwamba tukae pale kwa camp, sio wakati wa kuondoka. Labda umeambiwa ukae pale chini ndio uombe. Wakati umeambiwa uinuke ni wakati wa kusonga mbele, ili jina la Bwana likaweza kutukuzwa. Bwana Yesu apewe sifa. Basi wapenzi, ombi langu ni kwamba mwaka huu, kwa sababu tumekubali na tukakubali ule mwito tulipopewa mwongozo mwanzo wa mwaka ya kwamba tutaenenda sisi wote. Langu ni kuwakumbusha ya kwamba tunahitajika tuende safari sisi wote tukiwa pamoja. Praise be to God. Si wakati wa kulala tena, ni wakati wa kuamka, ni wakati wa kuangalia ishara zake Mwenyezi Mungu, kwa sababu wakati tunapewa mwongozo na parokia ya kwamba tunaondoka sisi wote, ya kwamba tunaenda sisi wote, hii Ni maana ya kwamba hakuna wakati tena wa yeyote kubaki nyuma. Mungu basi akatusaidie. Ikiwa kuna udhaifu ulio nao, ikiwa kuna roho ambayo inajizusha ndani yako, usimame na umwambie Mungu, ninakuhitaji. Praise be to God. We shall account for this life. Hii maisha ambayo Mungu amekupea, tutaweza kupeana hesabu yake. Praise be to God. Zile siku ambazo umekaa katika maisha haya, utapeana hesabu yake. Je, utakapokuwa unaulizwa zile siku ambazo nilikupea ulifanyia nini, utasema nini? Praise be to God. Ni wakati wa kutambua udhibitisho wa ishara ya kwamba guzo la wingu na guzo la moto linatuelekeza na linatupea ujumbe fulani, tukaweza kutambua jinsi mapenzi ya Mungu yalivyo. Basi Mungu akaweza kutuongoza tunapoendelea kumtambua, tunapoendelea kumfahamu jinsi alivyo kwa utukufu wa jina lake. Kwa jina la Mungu Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki na awatendee mema.